Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Moja kati ya vitu ambavyo taifa letu, viongozi wetu wa serikali wamekuwa wakisisitiza sana kwa haswa vijana ni kujiajiri, lakini sio kujiajiri tu, haswa kwenye viwanda. Viwanda vinatoa ajira pia kwa vijana wenyewe kwa wenyewe, lakini pia kuongeza pato la taifa. Moja kati ya vijana ambao wameamua kujipanga na kuja na jambo lao anaitwa Coffee Product. Ana vitu vingi ambavyo anavifanya kuhakikisha kwamba ngozi yako inakuwa bora kila siku. Mwenyewe anajiita bingwa wa ngozi. Brother, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima, uko poa?
Poa, mishe inakuwaje?
Fresh. Instagram, kwenye mitandao ya kijamii kwa ujumla unafahamika kama Coffee Product.
Ndio.
Pengine jina lako halisi ni nani?
Naitwa Saidi Abasi Ali, almaarufu Mr.
Okay.
Coffee.
Mr. Coffee.
Bingwa wa ngozi.
Bingwa wa ngozi. Okay, sawa. Kwa ufupi tu tuambie, unapozungumzia Coffee Product ni product za aina gani? Ngozi za aina gani? Au kuna vitu gani ambavyo vipo ndani ya Coffee Product?
Ni kahawa. Sio kahawa ya kunywa, kahawa ya kupaka hiyo.
Okay.
75% nachanganya kwa kutumia kahawa.
Okay.
Ndio hizo bidhaa zangu za coffee. Ni asilia kabisa.
Okay.
Ndio.
Ni bidhaa gani sasa?
Bidhaa za mafuta ambapo kuna scrub ambayo ni organic kabisa, kuna organic serum, kuna organic shower gel na hayo mafuta yenyewe ya kupaka mwili mzima.
Okay. Kwa hiyo watu wanaokuoga tu nayo kuna nani yake kuogea.
Unaogea na unapaka, inategemea na matatizo gani ya ngozi.
Okay.
Kama unataka tu tumia mafuta yako au kama una michirizi imekuasili sana muda mrefu, ushapigwa hela nyingi, ukija kwangu ndo umeshapona.
Okay.
Yes, kama una makunyanzi na uyataki, ushaenda age na uyataki makunyanzi, njoo hapa.
Bingwa wa ngozi.
Tabibu.
Okay, una muda gani kwenye soko la kuproduce hizi product zako?
Nimeanza toka 2018, ile mwitikio ulikuwa ni mdogo tena sana, kwa sababu kwa jambo lolote ambalo kilianza usitaki haraka haraka sana, nenda mdogo mdogo, mwisho wa siku matokeo utayaona.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku baadhi ya wateja wakapokea hizo product wakatumia, wakawalika na wengine, ndio mpaka sasa hivi soko linatanuka linatanuka mpaka hivi.
Okay. Sawa, kutengeneza hizi product uliingia darasani kabisa kusoma au ilikuwaje mpaka uka come up na hii idea kwamba natakiwa niwe Dr. Ngozi sasa watu waweze kuwa sawa kwenye swala zima la ngozi zao?
Profession yangu ni medicine doctor. Mimi daktari kabisa wa binadamu.
Bana, msimchukulie poa, sio wale wa Instagram wengine wanaotengeneza product alafu hawajasomea chochote.
Yaani mimi nimesomea mambo ya udaktari kabisa, lakini sijadili na ngozi. Sasa kipindi nasoma nilipitia field moja ya Aga Khan Morogoro, nikutana na mzungu mmoja alikuwa anaitwa Dr. Hugo, alikuwa ni mtaalamu sana wa ngozi. Sasa tumemaliza field akatuondoke pale, akaniambia baki nina kazi na wewe. Kwa zile alivyokuwa ananitreat na ninakutana naye kila asubuhi, tunashinda wote, alitokea kunitunuku. Basi wenzangu wanaondoka, mimi nikabaki naye, nikasema ni shida gani nataka nielekeze huyo. Basi akaniambia nataka nikufundishe kutengeneza mafuta ya ngozi au tiba za ngozi kwa matatizo ya ngozi tofauti tofauti. Umeelewa vizuri? Basi nikabaki naye, akanipa ile darasa, lakini kwa vile kwa ujana wangu mimi nikalipiga pending kwanza. Nikarudi chuo nikafanya mambo yangu, mambo mengine akaendelea. Sasa kuna kipindi fulani nikawa nimeajiriwa part time hospitali moja hivi. Mambo yakawa hayaendi fresh fresh sana. Tunajua sana vijana tunataka tupate mishahara hivi na hivi. Nikaja nikakutana na mama mmoja alikuwa na shida fulani ya ngozi, ameshazunguka sana. Afu hajapata mwelekeo wowote. Sasa katika kutafakari, mimi mbona nilisomea hivi vitu? Nikamwambia mama, ngoja nikusaidie. Ambaye nishaibiwa sana, usiniambie chochote. Nikamwambia basi ngoja mimi nikupe dawa, afu ende ukatumie free. Ikikusaidia utarudi. E bana, nikamtengenezea dawa, hajakaa wiki mbili karudi. Ambia mwanangu, sijategemea wewe ni mkombozi. Toka hapo nikajitambua, kumbe nilipewa taaluma, kwa nini nisifanyie kazi? Nikaanza kufanya kazi za taaluma yangu. Mwisho wa siku hata udaktari wenyewe nikaweka pembeni kwanza. Nikaa nadili na ngozi ndo mpaka sasa hivi.
Okay. Changamoto gani ambayo ilikuwa ni kubwa sana kukutana nayo, kwa sababu unaenda kutibia watu ambao wamekata tamaa na ngozi zao, washajaribu vitu vingi sana, afu mwisho siku hawajapata mafanikio yoyote? Kipi ambacho kilikuwa kikwazo sana kwako?
Imani, yani mtu hakuamini. Kwa mwisho wa siku ilifikia sehemu mimi nilikuwa natengeneza mafuta ile nilikuwa nayagawa tu sana.
Okay.
Mikoani, wapi, mtu ana shida ya ngozi naambia chukua tumia. Sasa akishaona kumbe hii kitu inasaidia kweli, anaanza kutafuta mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hata siku kwa ana shida kweli, anatuma hela kwa bila shida na wala hamna usumbufu wote.
Okay. Sawa, nimeona unafanya kazi na Mwijaku. Nataka nifahamu tu Mwijaku ilikuwaje? Connection ikakuwa wewe na Mwijaku, mlibondi vipi mkafanya na biashara na yeye akakuamini pia mkaamua kufanya kazi kama hivi?
Mwijaku nilimtafuta mara ya kwanza hajaniamini. Nilienda Clouds pale akaniambia, mdogo wangu wewe hamna. Nipe kwanza bidhaa nimpelekee mke wangu. Zikimsaidia tunafanya kazi. Ikabidi naye nimpe bidhaa. Alivyoona matokeo mazuri akaniambia, mdogo wangu uko wapi? Njoo haraka Clouds tufanye kazi. Wewe una kitu wewe. Ndio tukaanzia hapo.
Okay. Sawa, labda kabla ya mtu kuamua kuchagua aina ya bidhaa ya ngozi yake kuitumia, nataka nifahamu ni vitu gani ambavyo anapaswa kuzingatia kabla ya kuchagua product fulani nitumie kwa ajili ya ngozi yangu.
Okay, mimi namwangalia kwanza mtu kwamba ngozi yake inahitaji nini. Kuna mwingine anakuambia naomba tu mafuta fulani, naomba naambia hapana, mimi ukija kwangu mimi kama nataka nikutibie ni lazima nione ngozi yako. Nikishaona ngozi yako ndo nitajua wewe utumie nini, mimi ndo nakuchagulia wewe. Umenielewa? Kwa hiyo unakuta mwingine ngozi yake tayari ina mafuta mengi, afu anakuambia naomba mafuta nipake nipone chunusi. Naambia huwezi kupona kwa staili hiyo. Nitachukua hela yako afu baadaye utakuja kunilaumu mimi. Kwa hiyo lazima nikupe kitu ambacho kitakuwa ni sahihi. Kwa hiyo nikiona mtu kama huyo uso wake una mafuta sana nataka atoe chunusi, nampa kitu kinaitwa shower gel organic. Iende kanyonya yale mafuta kwanza. Afu baadaye namwanzishia bidhaa nyingine tofauti ambayo ni ya mafuta lakini ni makavu. Atakuwa na apply mwili mzima.
Okay.
Yes.
Sometimes ngozi zetu kuharibika inatokana na matumizi ya vipodozi ambavyo tunavitumia. In general tu, ukiachilia mbali product zako, ni vitu gani ambavyo mtu anapaswa kuzingatia kabla ya kuchagua aina ya product ya kutumia kwenye ngozi yake? Hata kama ana chunusi na nini, in general tu kwamba mimi nitumie lotion hii, kumbe pengine inaweza kumsababishia matatizo.
Ngozi yake itakuwa ijue kwanza ngozi yake ni kavu ya mafuta. Cha kwanza kabisa hicho. Wengi hawajui ngozi zao. Mtu anakwambia tu mimi ngozi yangu iko hivi na hivi. Hapana, lazima uitambue kwanza ngozi yako. Ukishaitambua ngozi yako ndio utajua inataka nini. Napenda ushauri. Usiende sehemu kwambia nataka tu kitu fulani. Omba kwanza ushauri. Mimi ngozi yangu iko hivi, nitumie nini? Yeye ndo atakupa. Tunachofeli sisi, tunataka matokeo ya haraka kwa muda mfupi, tuwe weupe, tupendeze kwa muda mfupi. Ndio tunachofeli.
Okay. Kwa hiyo vipodozi vyako pia vinaweza kubadili rangi ya mtu?
Hapana, mimi nauza natural product.
Au wewe hauzi hizo?
Yaani mtu akitaka mimi akija kutaka kwangu aje kuwa mweupe, namwambia hiyo bidhaa mimi sina.
Kwa hiyo wewe bwana, masuala ya kujichubua vitaulo wewe huna, ila unarudisha ngozi ambayo ile yenyewe kabisa OG na kuwepo ndani ya mwili wa mtu.
Mwenyewe ngozi yangu unaiona ilivyo. Ya, kwa hiyo yani hivyo vitu hivyo vya mtu kuchubuka chubuka, najua ni madhara makubwa sana bale yanaweza kumtokea.
Okay. Hebu wape tahadhari pengine, wewe ni daktari lakini pia umekuwa kwenye industry hii ya masuala ya ngozi kwa muda mrefu. Ni madhara gani ambayo mtu anaweza kukutana nayo haswa akiwa anatumia hivi vipodozi ambavyo vinambadilisha ngozi yake?
Hii ni Bongo, tumezungukwa na jua asilimia tuseme hata 85 90 jua, jua kali sana. Hatuweza kuhimili jua. Halafu jua likimpiga lile linamtengenezea hali fulani ya harufu moja ambayo haiwezi kumtoka. Hawezi kupika mtu kama huyo akakaa kwenye moto mkali. Kwa hiyo maisha atashindwa kujishughulisha na biashara zingine kama za upishi, hataweza kupika maana atakuwa anaumia, anaungua. Hawezi kutembea sehemu ya umbali kidogo juani. Inabidi awe anatafuta hela nyingi sana, awe anatembelea gari muda wote kiyoyozi, maybe anaweza kasurvive.
Okay. Ushakutana na mtu ambaye amepata changamoto ya madhara ya vipodozi ambavyo alivitumia aidha kujichubua, kufanya nini, na wewe ukasaidia kumtibu, au una hizo tiba pia ikiwa mtu ameathirika na matumizi ya vipodozi?
Zipo, akija kwangu nampa kuna serum moja kupoza ngozi. Atakutumia hiyo serum mpaka ngozi yake irudi kwenye hali yake ya kawaida. Yaani rangi yake kabla hajajichubua. Ikisharudi kwenye ile rangi yake sasa ndo nitamwanzishia bidhaa zangu mimi.
Oh, kumbe inawezekana pia kama mtu alikuwa mweusi akajichubua akawa mweupe, unaweza kumpa product ambazo zikamrudisha kwenye rangi yake ya kawaida.
Yeah, inawezekana. Anarudi kabisa.
Exclusive, usijakutana popote.
Anarudi, anarudi.
Okay.
Anarudi anakaa sawa kabisa ila asizirudie tena.
Okay.
Yeah, anarudi.
Bwana watazamaji wa Rick Media, unavyomsikia hapa brother Mr. Coffee mwenyewe, Coffee Product, anazungumza kuhusiana na hili swala la ngozi. Ikiwa umejichubua umeona kabisa kwamba sasa kitaulo hichi kinanipeleka vibaya sana, unaweza ukaja kwake hapa akakupatia aina fulani ya kipodozi ambacho utakitumia, utarudisha ngozi yako kama zamani. Mimi nitakuletea mtu hapa.
Karibu. Karibu sana.
Kwa sababu vitaulo vimekuwa vingi sana kwa watu mjini.
Unajua wengi wanapenda matokeo ya haraka, ila madhara yake hawayajui. Mtu anahisi kwamba nataka tu kuwa mweupe ila hajui madhara kuwa mweupe pale yanatokea ni nini. Umenielewa? Mpaka ukuta mwanaume anakuta ana sugu, ngozi haiko vizuri, ana rangi mbili, afu ni mwanaume unajua huyo. Inakuwa ni mbaya sana ile.
Okay.
Sawa. Na product zako zipo katika package gani? Inamaanisha kwenye bei, kwenye nini, na mtu akizihitaji labda anaweza akazipata wapi na nini?
Mimi mtu akitaka nani product zangu akinicheki tu Instagram nitampatia, lakini kwenye bei huwa sipendi kutaja bei kwa sababu hii moja. Mimi huwa nasaidia sana watu. Kuna muda unakuta mtu ana matatizo kweli ya ngozi, bei unauza bei fulani, ila akija unamtunuku tu unampa kwa bei ambayo anakuwa nayo. Unajua Tanzania wengi hatuna pesa. Simenielewa vizuri? Ya, naishigi hivyo na watu wangu, na ndio maana unakuta na watu wengi sana wananifuatilia.
Okay.
Kwa sababu nikisema mtu nimtajie bei, atakimbia, mwisho wa siku atashindwa kutibiwa. Simenielewa vizuri? Lakini atakapokuja kuniface mwenyewe nina shida hii, mimi nitamsaidia.
Okay.
Najua nikimsaidia atakuwa balozi kwa wengine. Akifanikiwa akipona, ataniletea wengine zaidi.
Okay.
Hela itakuja kwa nyakati zake.
Okay.
Ukiiforce kuipata inakukimbia. Unajikuta yule mteja unampoteza kwa sababu ya tamaa zako. Msaidie, ataenda kuambia watu 100 zaidi kama nilipona kutumia kofi, utapata hela kiuhalali kabisa.
Sawa. Pengine labda kuna mtu anaweza akawa na hofu, bidhaa zake ziko authorized na nini na nini kiserikali.
Ziko vizuri.
Okay. Sawa. Na mtu akitaka kukupata sasa, ukiachilia mbali Instagram, mawasiliano yako, namba?
075522 0755222000 mwisho 3.
Okay.
Yeah.
Muda wote.
Muda wote.
Chochote cha mwisho ambacho unaweza kuzungumza na watu kuhusiana na coffee product?
Tupende ngozi zetu, tuzijali ngozi zetu. Yaani popote pale unapoenda ngozi yako ikuwa imeshine, mtu anakukubali. Lakini ukiwa ngozi yako haiko vizuri, hata umeenda kuomba kazi kwa mtu anakuambia umweke pembeni kwanza huyo.
Okay.
Unakuta mwenzio kashine, kapita kala suti yake, ngozi imeglow. Kaka, hebu pita huyo mbele kidogo. Mwenyewe unajua. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa mtu ambaye yupo mkoani anataka product zako pia unatuma, au una mawakala ambao wapo mikoani au iko vipi?
Mawakala mikoani wapo na kuna baadhi ya mikoa bado mawakala hamna, wanatumiwa. Umeelewa? Anatumiwa vizuri na anapokea bidhaa yake bila shida.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Bila shaka umetoa brief yote, si ndio?
Yeah, hapo naona.
Kuna